Mzee Jengua, pole sana babangu.
Asante sana.
Hiyo ndiyo kazi ya miungu.
Tumeshapoa Bindoza. Mfalme sisi tulimpenda sana, na wanaardhi yote wa Nemele walimpenda
Sana sana. Mimi nawasihi sana msiwe na mawazo. Nyinyi wote wazazi wawili, wewe baba, huyu mjomba. Na sisi sio nyinyi tu kuwapa pole, hata sisi wana ardhi ya Nemele tumeumia sana. Mfalme Makuana hatuwezi tukampata kama yule. Kwa kweli imetuumiza sana. Tunawapeni pole na tunajipa pole na sisi. Basi tuiachie miungu, msihuzunike sana. Sawa ndugu zangu?
Sawa sawa Bindoza, kazi ya miungu ya Nemele.
Sawa kabisa.
Sisi tulimpenda zaidi mfalme pamoja na wanaimaya na wanaardhi yote ya Nemele, lakini sasa miungu ilimpenda zaidi kuliko ni sisi tunavyofikiria.
Kweli
Mbele yake, nyuma yetu.
kweli kweli kabisa.
Na mbaya zaidi ni kwamba hajaacha mtoto, kwa sababu kama angekuwa ameacha mtoto jina lake lingeendelea kukumbukwa.
Ndio hicho kinachotuumiza zaidi sote.
Na mtu yeyote utatenda mema sana duniani, kama hujazaa ina maana jina lako litafutika mapema.
Ni kweli.
Kweli kabisa,
Pamoja na wema wote uliofanya, jina linafutika mapema.
Sawa sawa.
kweli sana.
Sawa sawa.
Tumepoa.
Sawa jamani,
Kisu kimekata kwenye mfupa.
sana. Inauma sana.
Bindoza, maji yakishamwagika hayazoleki.
Ndio bwana, kweli kabisa.
Wewe bwana, vipi bwana? Watu tuna huzuni hapa, tunaongelea mambo ya huzuni. Wewe unatafuna tafuna mahindi tu. Vipi bwana?
Kwani watu wakifiwa hawali?
Ha?
Mbona tumepika majungu ya chakula pale?
Jengua umezidi. Umezidi ndugu yangu.
Mzee Msisi.
Hana hata huzuni bwana.
Sikilizeni jamani. Tumetoka kuzika mida si mirefu. Kwa nini sasa mnarumbana? Msigombane jamani, watu wote tuna huzuni.
Kwa hiyo Bwana Msisiri, kwa sababu tuna huzuni ya kufiwa, tukae siku ngapi bila kula ili nijue?
Sio sehemu kama hii sasa. Ndugu yangu umezidi. Hata mtu hajaoza kaburini, mara unakula mihindi yake. Hii mihindi yote ya mfalme hii. Hatujatoa ruhusa hapa kula.
Kaka, nimepewa pole.
Mfalme katutoka hajaacha mtoto. Sisi kama wazee, kwa taratibu ya ardhi hii tunatakiwa tukae siku 40 tumchague mfalme ambaye anaweza akatuongoza sisi, na huyo mfalme anapatikana katika nyie watu wawili hapa. Kitachotakiwa kufanyika hapa, sisi tutawatazama kwa makini, tutawaangalia mienendo yenu, na wana ardhi pia na wenyewe watawatazama kwa makini. Au unaniambiaje bwana Mwarabu?
Sawa sawa.
Lakini sasa kutokana na taratibu zetu za ardhi yetu hii, ni lazima kama wazee tukae chini, tukutizame, tukuangalie kwa umakini zaidi, kama una vigezo na una uwezo wa kuweza kukaa katika hichi kiti.
Nimekusikia bwana. Lakini mimi jamani nina swali.
Uliza.
Kwa ninavyofahamu mimi ardhi hii, ukitaka kukalia hiki kiti lazima kuwe na vigezo. Kwanza awe shujaa, lakini la pili lazima awe na mke. Sasa mimi mnipambanishe na huyu Jengua? Jengua hana mke. Jengua si shujaa. Sasa tutatawaliwa vipi katika hii ardhi na muhuni? Huyu muhuni, muhuni huyu. Sasa tutatawala wapi? Muhuni kweli? Muhuni.
Bwana Mwarabu, mzee Mwarabu na mzee Mwiba, mnaruhusu matusi?
Matusi hayatakiwi.
Sasa kama mnaruhusu matusi, mimi na matusi mapya hamjawahi kuyasikia toka mmezaliwa.
Sio hayo, sio matusi Jengua.
Utaniambiaje muhuni? Nakwambiaje? Wewe uliza kuanzia Milengolengo, sijui Tomondo, sijui huku Mfumbwe, sijui Mkuyuni, Matombo, Mvuha, Tulo, Mbalangwe, kote kule najua mimi ni Mtemi. Mimi ni
Ngoja bwana. Hiyo sauti yako kama radi. Tunachotaka ukweli. Una mke?
Kwa hiyo kila mwamba ngoma ngozi vutia kwake, sio maana yake.
Sasa tutatawaliwa hapa na muuni. We muuni bwana. Nini unataka? Mnataka kumlinda kwa sauti?
Sikiliza bwana. Mwanamke sio
Muuni bwana. Vipi?
kapagawa.
Hebu kaa chini bwana, kapagawa huyo.
Mimi sikai, mkitaka tukubaliane lazima kwanza tumteue mtu ambaye mwenye mke.
Kama wewe ulopagawa, kama wewe ulopagawa, kama wewe ulopagawa.
Mimi nina mke, mimi na heshima zangu, mimi mtu mzima bwana.
Mtu mzima wewe shamba bwana.
Kwa nini bwana? Mimi nitawaliwe na nitawaliwe tena.
Hivi nyie mwogopi hata wazee?
Kapagawa huyu.
Huyu mlinda hivi hivi mnamlinda huyu.
Sio taratibu.
Anawatisha.
Sasa mnataka kumpa mtu ufalme mtu aliyepagawa kama huyu.
Kaeni. Huyu hawezi kutawala hapa bwana.
Hizo mnazoleta nyie sio taratibu.
Mimi huyu hawezi kutawala.
Mwanamke naweza nikaoa hata sasa hivi. Kwa sababu mwanamke.
Hebu kaa chini basi.
Wewe muhuni, huyu anamtishani hayo maneno yake.
Kwa hiyo mimi muhuni chakula nakula kwa mke wako, nguo nafuliwa na mke wako, si ndio? Ndio uhuni huo, si ndio? Sasa mtu kapagawa na mle mapo uongozi huyu. Huyu anafaa kuwa mfalme huyu.
Mimi nasema hivi, kwa kuwa huyu mnamuogopa, akitoa tu mimacho na sauti yake nyie mnatetemeka.
Kwa hiyo wakuogope wewe uliopagawa.
Haya ni mizigo yenu. Mimi huyu anitawali hata kidogo.
Wakuogope wewe uliopagawa, si ndio?
Muhuni kabisa, mimi anitawali. Nyinyi mnachukua sheria gani?
Alafu mnamweka mfalme mtu aliyepagawa, na mimi nawaambieni kabisa huyu kalogwa. Na mtoto na aliyemloga ni msichana mdogo, atavungwa hajavunja. Haponi huyu. Mwekeni kwenye kiti kama hajaua wote.
Unaona utata huo?
Mzee Mwarabu, wangekuwa makini na yale ambayo tulikuwa tunasema sisi, mimi nadhani hata haya walikuwa wanalumbana hapa yasingetokea. Sisi kama wazee wa hichi kijiji, sisi kama wazee wa hii ardhi, tumewapa maneno marahisi tu kwamba wenyewe wawili kati yao wanatakiwa achaguliwe mtu ili awe mfalme akalie hichi kiti, au sio bwana Mwarabu?
Sawa sawa. Mzee mwenzangu, huu ni utata.
Huu ni utata kweli.